The Story. Katika The Story leo tuko na story ya msanii nguli ama msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava ama msanii maarufu anayefahamika kwa jina la Aslay bana, eh? Mfahamu Aslay basi. Anaitwa Isiaka Nasoro ama wengi wanamfahamu kwa jina la Aslay ama wale watoto wa 2000 wanamfahamu kwa jina la Dogo Aslay. Aslay amezaliwa mwaka 1995 Mei 6. Huyo Aslay bana. Kila ikifika Mei 6 basi ni siku ya happy birthday Aslay bana. Kama we ni mshabiki wa Aslay basi usisahau hiyo siku ya Mei 6. Kama we ni mshabiki wa kweli, mshabiki wa nguvu kwa Aslay, basi kushabikia kwa kutimiza miaka kadhaa ya Aslay bana. Aslay alianza safari yake ya muziki kuanzia mwaka 2011 akiwa chini ya management ya Mkubwa Fella. Bana, Aslay alianza muziki akiwa na umri mdogo sana sana sana, tofauti na wasanii wengine tuliokuwa tukizoea kama vile kina Young Dee, kama kina Dogo Janja ama Janjaro tunaweza kuita hivyo. Walianza muziki kipindi wana vimo fulani hivi. Aslay alianza nyota yake ya kimuziki bana akiwa na umri mdogo. Alianza muziki mwaka 2011 akiwa chini ya management ya Mkubwa Fella. Aslay aliweza kutoa baadhi ya vibao akiwa na management hiyo ya Mkubwa Fella kama vile Naenda Kusema kwa Mama, ambayo ilishika vichwa vya watu wengi, mababa wengi bana. Tulikuwa tunawazawaza hivi, Naenda Kusema kwa Mama, kama udogo kaja kutuchonganisha hivi. Watu wengi ilikuwa imewanasa hivyo bana, ikiwemo na mimi bana. Bana, Aslay aliweza kufanya nyimbo nyingine ikiwa chini ya Mkubwa Fella ambayo alimshirikisha Mheshimiwa Temba anayefahamika hivyo, na imani watu wengi tunamfahamu kwa jina la Mheshimiwa Temba bana. Aslay aliweza kujiunga na kundi la Yamoto Bendi mnamo mwaka 2013 ambalo kundi hilo lilikuwa linaundwa pamoja na yeye mwenyewe ambaye ni Aslay, Beka Flavour, Maromboso pamoja na Enoch Bella bana. Unanikera na imani unamfahamu huyo jamaa. Kundi hilo la Yamoto Bendi lilitikisa sana ndani ya Tanzania vile vile na mipaka ya nje ya Tanzania. Liliweza kufanya vizuri sana sana sana. Ikiwa kwenye stage yoyote ukitaja tu neno Yamoto Bendi, kelele yake ilikuwa wasia kushikika bana. Kundi hili lilivunjika kuchangia na sababu mbalimbali, ikiwemo sababu kama vile ubinafsi wa wasanii. Baadhi ya wasanii waliweza kuzungumza maneno baadhi kama hivyo, wakisema kwamba ubinafsi wa msanii mmoja mmoja, kujiona kwamba kila msanii ana kipaji kikubwa kuliko mwenzake. Ila kundi hili lilianza mwaka 2013 hadi mwaka 2014, na ilipofika mwaka 2017 ili kundi liliweza kuvunjika bana, kupitia hivyo visababu sababu bana na vingine vingine tena. Bana, Aslay aliweza kutoka baada ya hili kundi kuvunjika, aliweza kutoka na kurudi kwa meneja wake wa zamani ambaye ni Chamuso. Chamuso alimshika tena mkono Aslay na kuanza naye safari ya kimaisha bana. Akaanza kutoa nyimbo kama vile Angekuona, na watu wengi walianza kuongea kwamba Aslay bana kaiba sijui daftari, kafanyaje. Lakini Aslay alionekana kufanya ngoma nyingi sana sana. Angekuona, hii ni ngoma ambayo iligusa watu wengi sana, na naweza nikakukumbusha mama. Ngoma nyingi zilitoka za kumwimbia mama, lakini hii ngoma ilikuwa na upekee. Aslay walio wengi huwa wanamsifu katika uandishi wake mzuri, hata na mimi pia. Mimi ni mshabiki pia wa Aslay na naweza nikasema hivyo. Aslay walio wengi tunamsifu kwa uandishi mzuri wa mashairi mazuri. Alitoa kama vile ngoma nyingine kama Pusha. Baada ya kutoa ngoma kadhaa kama vile Angekuona, Pusha na nyinginezo, hizo ngoma kali za Aslay ambazo unaweza nikazisoma hapo bana. Huyu msanii Aslay aliweza kudrop kidogo na watu wengi waliweza kusema maneno mengi, ikiwemo baadhi ya wasanii kama vile kina Beka Flavour, Mbosso na kadhalika, waliongea maneno fulani ambayo sitaki kuyazungumza sana.
Waliweza kusema kwamba Aslay na nini na nini aliiba daftari ambayo niliandika ngoma zangu na nini, lakini Aslay alibaki kwa stili mkimya. Huyu Aslay Mungu amemjalia kupata mtoto bana, mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Moza, ambaye jina hili lilikuwa ni jina la marehemu mama yake bana. Na imani watu wengi tuliguswa baada ya kusikia msiba wa mama yake, na huku akiwa anaachia ile ngoma ambayo ya mama, watu wengi ilitugusa sana, na uwe umefiwa uwe haujafiwa, uwe umepata msiba wa ndugu wa nini, ilikuwa ukisikia ile ngoma ya mama ilikuwa inateka hisia nyingi za watu wengi bana. Respect Aslay. Ila hivi karibuni mwaka 2022 Aslay ameonekana akisaini mkataba mkubwa huko nchini South Africa akiwa chini ya record label ya yenye jina kubwa ambayo inafahamika kama Rockstar. Hii record label ilikuwa imeonekana ikifanya kazi na baadhi ya wasanii kutokea nchini Tanzania kama vile Ali Kiba, Ommy Dimpoz, Young Lunya na wengine wengineo. Hivyo Aslay ameweza kusaini mkataba katika record label ambayo ni hiyo ya Rockstar. Okay, tutarajie makubwa ama tuzidi kumwambia makubwa msanii Aslay aweze kufanya vitu vikubwa sana. Aslay alitoa ngoma kadhaa kama vile amewahi kutoa ngoma na Ali Kiba, wasanii wakubwa ikiwa katika nchi ya Tanzania kama Ali Kiba. Ila Aslay ameonekana akipendwa na watu wengi na baadhi ya wasanii ama management nyingi zikiwa zinamhitaji Aslay kama vile Diamond Platnumz. Hapa siku za karibuni aliweza kuzungumza na kusema kwamba namhitaji bana Aslay. Aslay ni msanii mzuri na nini, akaweza kumsifia mbele ya hadhara za watu bana. Ukitaka kuamini kwamba ukubwa wa Aslay uko wapi, ikiwemo na vitu kama hivyo bana. Aslay ni msanii mkubwa mkubwa sana. Respect Aslay, Mungu akujalie uendelee kukomaa katika game ya kimuziki ya Bongo Flava. Ila baadhi ya lebo zikiwa zinamhitaji, na hapa miaka karibuni ameonekana akisaini dili kubwa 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 mno, na tutarajie makubwa kutokea kwa bwana Isiaka. So today tuko na story ya Aslay. Usisahau kusubscribe channel yetu pendwa Nigaz TV. Utupe story ambayo unataka ya msanii gani unayopenda kuisikia, tukushushie hapo. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, mwambie na mwenzako aweze kusubscribe. Nigaz TV, thanks for your time. Call me A1 Nigga.